Yo, what's good, what's poppin', good people, good people gang. Gang gang, I hope uko poa, upo good, uko very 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 bwana. So kama kawa kama kawaida, msanuaji wako hapa kwenye entertainment news na habari za burudani bwana. So leo bwana, nataka nikuletee story ambayo inapamba moto ama imeshika kasi huko kwenye social media bwana. Nazungumzia vuta ni kuvute kati ya msanii Webiro Wakazi na B Levo Ba, mwite fundi majumba, Baba Levo. Kama wewe umekuwa mfuatiliaji sana wa social medias, basi jina la Wakazi sio geni sana masikioni mwako bwana, au vipi? Wakazi bwana amekuwa akisifika sana kwa tabia yake ya kuwapondea na kuwasema vibaya wasanii ama watu maarufu kwenye industry ya burudani bwana, au sio? Tumeona zile vuta ni kuvute zake na Diamond Platnumz, amekuwa akimnyea sana Diamond Platnumz. Alikuja hapa juzi kati akaleta taharuki, alimnyea sana Zuchu na watu wamekuwa wakimdisi sana ama wamekuwa wakimpondea sana kwa tabia yake hii ya kuwa mtu wa kuwanyea wasanii wenzake. Kwa nini anakuwa anafanya vitu kama hivyo badala ya kufocus na kazi zake za mziki and stuff like that, you know man. Sasa tarehe 18 Disemba mwaka 2024, Wakazi alikuja na kumtuhumu hadharani msanii Baba Levo kwa wizi wa simu. Ilikuwaje hii? Kama nilivyokuambia hapo awali kuwa Baba Levo ukiachana na usanii na utangazaji wa Wasafi Media, pia amekuwa balozi ama brand ambassador ama mwite influencer wa makampuni mbalimbali, na moja kati ya makampuni hayo ni kampuni la usafirishaji la Silent Ocean, waite Simba wa Bahari, ambalo limekuwa likijihusisha na usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya Tanzania kwa nchi kama China, Marekani na nchi nyingine kuja hapa Tanzania bwana. Hivyo basi kama balozi wa kampuni hili Baba Levo alipata nafasi ya kwenda Marekani kwa ajili ya uhamasishaji wa kampuni hili kwa wakazi wa Marekani.
Yes, naitwa Baba P, baba yake na Levo. Niko hapa New York, moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kupiga picha. Wazungu wanakuja kwa ajili ya kupiga picha. Cha msingi na cha muhimu, niko na mwanangu anaitwa Moze Musa, au sio bana? Yeye ndo mtu pekee ambao sungura wa mji, anaujua mji kama ameuzaa, na yeye ndo atanitoa ushamba wote wa hapa Marekani.
So akiwa huko States, B Levo Ba aliweza kukutana na baadhi ya Watanzania wanaoishi nchini US, waite diasporas ya, eh? As you know bwana, Wabongo ni watu wa mseleleko, watu wa vitonga. Huwa hatupendi kabisa kuingia gharama za ziada, hivyo tunapenda kuchukua njia cheap bila calculate risks ambazo mtu unaweza kupata kupitia njia hizo cheap, ha? Sasa kuna jamaa mmoja bwana ambaye alifahamika kwa jina moja tu la Musa New York. Inasemekana huyu jamaa alimkabidhi simu za brand iPhone pamoja na iPad B Levo Ba ili aweze kuwaletea ndugu zake waliopo Bongo. Kwa bahati mbaya bwana, ule mzigo haukuwafikia walengwa. Hivyo msanii Webiro Wakazi akaja na posti yenye maelezo marefu sana ya kumtuhumu moja kwa moja kwa wizi wa simu hizo Baba Levo, kwani kwa madai yake anasema vifaa hivyo vilifuatiliwa na kubainika tayari vimewasili Tanzania na vimeanza kutumika. Baba Levo sasa alikuja akakanusha tuhuma hizo na kudai kuwa begi lake lililokuwa na vitu hivyo lilipotea airport nchini Uturuki, na madai ya kusema kuwa zimefika Tanzania sio ya kweli. Sasa baadhi ya wanasheria walimshauri B Levo Ba ampeleke Wakazi mahakamani ili kulinda hadhi yake na taswira yake kwa makampuni anayofanya nayo kazi na jamii kwa ujumla. B Levo Ba alikubali ushauri huo na kuanza kufanyia kazi. Sasa katika harakati za kuanza kufanyia kazi ushauri huo, Baba Levo alianza moja kwa moja kwa kukusanya vielelezo, ha? Kukusanya vielelezo kuonesha ni kweli mzigo huo ulipotea Uturuki na sio kuibiwa kama alivyodai Webiro Wakazi, ha? Mwanzoni kabisa mwaka huu msanii Baba Levo alisafiri hadi nchini Uturuki kufuatilia mzigo huo.
Hatimaye nimefika Istanbul hapa panaitwa Aksaray.
Na kufanikiwa kuupata, kisha kuahidi kumpeleka mahakamani msanii Webiro wa Kazi. Pameanza kuchangamka bwana. So tarehe 10 Januari 2025 kupitia Instagram yake ameshare clip fupi na kuandika ujumbe uliosomeka kuwa "Thank God, nimekabidhiwa begi langu." Kisha akaposti tena video hii na kuandika kuwa kuna somo kubwa sana nimelipata baada ya kupoteza hili begi. Tutaongea vizuri nikifika Tanzania, ila nimebeba kila documents kwa ajili ya ushahidi mahakamani. Mtashuhudia kesi nzuri sana yenye mafundisho ndani yake. Kisha pia akaja akamalizia na picha ya karatasi ama document na kuandika kuwa mwaka huu nitamfunga mtu. Je, nini maoni yako juu ya kesi hii? Na je, wewe kama shabiki unasimama na upande upi? Unasimama na Webiro wa Kazi kuwa Baba Levo ni mwizi na hizo zote anazozifanya Baba Levo ni juhudi ya kujaribu kujitakatisha tu, lakini ni kweli amefanya wizi huu? Au je, unasimama upande wa Baba Levo na kuamua kuwa Webiro wa Kazi alikurupuka tu na hizo tuhuma zake ni uropokaji aliofanya na hivyo anastahili adhabu ya kupelekwa mahakamani? Au je, unasubiri maamuzi ya mwisho ya mahakama kama alivyosema Baba Levo kuwa kesi hii ameipeleka mahakamani? Nini maoni yako? Dondosha maoni yako hapo kwenye comments nami nitayasoma. Chao.